Shuleni. Moja kwa moja tuangazie swala la ufisadi, ambapo vita dhidi ya ufisadi vinazidi kushika kasi, hususan wakati huu ambapo taifa linajiandaa kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Hii ni baada ya Tume ya Maadili na Ufisadi wakishirikiana na Halmashauri ya Ukusanyaji Ushuru kuendeleza vikao na kampeni mbalimbali katika kaunti ya Mombasa, huku wakihusisha jamii kwenye maswali na majibu kuhusiana na masuala ya ufisadi, uongozi mbovu pamoja na uzorotaji wa maendeleo. Baadhi ya wakazi wa Changamwe na eneo la Jomvu wametoa maoni yao kuhusiana na masuala ya ufisadi.
Tuko pamoja, si kwa ubaya.
Ni kwenye kikao kilichojumuisha wadau mbalimbali pamoja na tume za kupambana dhidi ya ufisadi pamoja na halmashauri ya ulipaji ushuru katika eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, walipoleta wakazi pamoja kujadili masuala yanayofungamana na ufisadi, miundo msingi na uwajibikaji katika kulipa ushuru.
Kanyaga, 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 kanyaga.
Tuliweza kuongea na wakazi hao baada ya kupata mafunzo na waliweza kutoa maoni yao kuhusiana na kiwango cha ufisadi nchini na jinsi ya kumaliza ufisadi huo.
Na mi dukuduku ambayo nilikuwa nayo kwenye miaka mingi ni kuhusu kuna kitengo cha ama ni idara ambayo inaitwa immigration. Hapo ndio nalia nayo. Kuna mambo na passport, ukienda pale unaambiwa it is a no corruption zone. Lakini corruption ile iko immigration, Mwenyezi Mungu tu atusaidie. 6,500 waandikiwa kabisa, lakini waambiwe 6,000 yako na 500 passport yako itatoka baada ya mwaka. Lakini sasa watoto wetu wanatafuta makazi, kwa vile watafuta makazi za haraka inabidi utoe extra 10,000 zaidi ndio mtoto aweze kupata passport ya haraka ya maybe wiki 2 ama wiki 3. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba tu, ombi langu, immigration ikiwezekana wawekewe anti-corruption department ka ofisi kao kiwe pale pale immigration.
Kulingana na wakazi hao, wameomba kutokubali kutoa hongo ili kupata huduma, bali waweze kupiga ripoti ili hatua kali zizidi kudhibitiwa.
Kuongea na kulalamika kuhusu ufisadi wowote ambao unaendelea katika nchi yetu. Kitu ya pili ni sisi wenyewe kabisa kukataa ufisadi pale unapoombwa kutoa hongo ama kufanya ubaguzi kuhusiana na jambo fulani, hususan masuala ya kazi, mashamba na hata mambo mengine mengi ambao tunaona ufisadi umekithiri na umeendelea kuathiri jamii. Ufisadi katika Kenya, hususan katika kitengo cha ajira, imekuwa ni jambo sugu sana ambalo limeweza kuwakera wengi, haswa vijana ambao wanachukua muda wao mwingi sana katika kusoma, kwenda chuo kikuu na hata kujifunza mambo mbalimbali ili kupata ajira, lakini tunapata ni kinyume, sababu pale mbele wale ambao pengine wanashikilia kile nafasi ya kuchagua watu katika ajira wanawaitisha pesa, mahongo ukipenda, ili wapate zile ajira, na pia kufanya ubaguzi katika jamii, yani wanapatia kipaumbele familia zao.
Hata hivyo, wakazi wameomba kufahamu jinsi viongozi wakuu wanavyokuwa huru hata baada ya kupatikana na kesi za ufisadi.
Kama mimi binafsi nimeuliza kuhusu recovery, zile pesa ambazo kwamba pengine serikali zinachukua, wanasikizana na watu kule juu, vipi wanarudisha pesa bila wa kupelekwa kotini. Na masuala mengine tunajua watu wakishikwa na corruption, watu wadogo mara nyingi haraka haraka wanapelekwa kotini na nini.
Ridwan Juma, Runinga ya Boss.